Na mkali wetu kwa juma hili ni the most voted person kwa msimu uliopita, the brain lecturer, unshakable rock, the entertainer, akili ya mpira, mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama, akiwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Chama anazidi kudhihirisha thamani yake kwa kufanya makubwa katika ligi na kuipa thamani klabu yake. Duru la tatu la VPL, Lunyasi Simba Sports wakiwa uwanja wao wa kujidai kwa Benjamin Mkapa walitoa dozi ya haja kwa askari wa mpakani Biashara United, na man of the show alikuwa Triple C akihusika katika mabao matatu ya mchezo huo baada ya kuweka kambani kamba mbili zenye hadhi ya nyota 5 katika kipindi cha kwanza cha mchezo.
Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu fundi anaoonyesha ni another level. Weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo. Goalkeeper mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level.
Kipindi cha pili alitengeneza pasi yenye thamani ya KVIP kwa Mugalu akiandikia Simba bao la 4.
Anawekea Chama pasi nzuri, Mugalu! Mnyama! Mnyama! Chris Kopa Mutshimba Mugalu, ndio mlisema ni nanulu mfupi. Angalia Msimba anavyopiga bao hili, lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous.
Chama hadi hivi sasa amehusika katika mabao 4 ya Simba kati ya 7 waliofunga mabingwa hao watetezi, akitengeneza mabao mawili na kufunga mawili. Hivyo Chama anakuwa ndiye mchezaji aliyehusika katika mabao mengi zaidi katika VPL hadi kufikia mzunguko wa tatu. Na lensi ya kamera yetu kwa wiki hii ni haya. Hii inaitwa Usiniguse, tucheze tu mpira.